Jambo mtazamaji wa Mlimani TV, hii ni Dunia Duara ikikuletea habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Utakuwa nami Aison Erasto nitake kujuza yaliyoweza kujiri siku ya leo. Karibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewakaribisha wawekezaji mbalimbali kuja kuwekeza barani Afrika, hasa kwenye sekta ya nishati, kutokana na bara la Afrika kuwa na vyanzo vingi vya nishati ikiwemo nishati jadidifu. Mwanahabari wetu Levi Maira ana taarifa zaidi.
Akizungumza na wawekezaji hao akiwemo mwenyekiti mwenza wa klabu ya Manchester United Avi Glazer kwenye mkutano wa jukwaa la uchumi mjini Davos, Uswisi, Rais Samia amesema nchi za Afrika zina rasilimali nyingi za nishati kama gesi asilia, lakini zinakosa uwekezaji madhubuti kwenye sekta hiyo.
For me, I'm first looking at the sources of the crisis. And here we are talking about geopolitical and then climate change. But then geopolitical will always be there. So I think the lesson we are learning from that, that we have to diversify sources of energy.
Wakizungumza kwenye mkutano huo, mkurugenzi wa kituo cha uwekezaji Tanzania TIC John Mnali na mwenzake wa kituo cha uwekezaji Zanzibar ZIPA Sharif Al-Sharif wamesema mkutano huo umekuwa na manufaa kwa kuwa wawekezaji wengi wameonyesha nia ya kuja kuwekeza nchini.
Sisi kituo cha uwekezaji tumepata bahati ya kuambatana na Mheshimiwa Rais kwenye mkutano huu wa jukwaa la kiuchumi ambao unafanyika Davos nchini Switzerland, na kupitia mkutano huu tumepata pia na fursa ya kushiriki katika mkutano maalum wa kuweza kuinadi Tanzania, ambapo tuliweza kukutana na kampuni kadhaa za wawekezaji binafsi pamoja na mashirika mengine ambayo yana shughuli mbalimbali nchini Tanzania na barani Afrika. Na kupitia mkutano huu kituo cha uwekezaji kimeweza kupata fursa ya kupata wawekezaji ambao wameonyesha nia ya kuwekeza kwenye kiwanda cha mbolea kwa kutumia gesi. Kama mnavyofahamu kwamba tunayo gesi nchini, kwa hiyo hao wameonyesha nia ya kuwekeza kwenye kiwanda cha mbolea. Lakini pia tumepata wawekezaji wengine ambao wameonyesha nia ya kuwekeza kwenye vituo vya afya.
Tanzania inayo na Zanzibar inayo katika kuendeleza nchi yetu kiuchumi, biashara, lakini uwekezaji pia. Imeonekana dhahir kwamba wawekezaji wengi ambao wako hapa wana nia ya kuja Zanzibar, kuja kuwekeza katika maeneo ya kiwemo ya nishati kwa maana ya mafuta na gesi, lakini uzalishaji wa umeme, biashara za nyumba kwa maana ya zile nyumba za real estate, lakini pia wana nia ya kuingia ubia kwa masuala ya tofauti yakiwemo ya ujenzi wa bandari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi hapa kwa kweli tumenufaika ujio wetu, na kwa kweli ni jambo kubwa ambalo nchi.
Levi Maira.
Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ameeleza kuridhishwa kwake na kasi ya ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR sehemu ya Isaka hadi Mwanza yenye urefu wa kilomita 341 na kuwataka wakazi wa kanda Ziwa kujipanga kutumia fursa hiyo kiuchumi. Akizungumza baada ya kukagua ujenzi huo, Waziri Mbarawa amesema kuwa mkandarasi anayejenga reli hiyo amejipanga vyema kwa kugawa vipande ambavyo kila kimoja kiko kwenye hali ya kuridhisha. Tupate taarifa zaidi.
Ameyasema hayo wakati akikagua kipande cha Isaka Mwanza chenye urefu wa kilomita 341.
Kumshukuru sana mjenzi namba moja. Nchi hii mjenzi namba moja ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayoifanya kuhakikisha kwamba tunajenga miundombinu ya kisasa, miundombinu iliyo bora na miundombinu ambayo itatoa uchumi wetu hapa tulipo kwenda kwenye hatua ya juu zaidi. Leo nimeanza kupata fursa tokea asubuhi, nimeanza na mradi huu kuanzia Isaka mpaka hapa Mwanza wenye urefu wa kilomita 341, mradi ambao unajengwa kwa takriban dola za Kimarekani bilioni 1.3. Kazi inaenda vizuri, hakuna kitu kilichosimama. Mkandarasi huyu anafanya kazi mzuri, na jambo la kufurahisha kwamba mkandarasi huyu amegawa makundi manne, section nne. Kuna section namba 1, section namba 2, namba 3 na namba 4. Section ya kwanza inaenda vizuri, section ya 4 ndio hii, lakini section ya pili na ya tatu ndio zinaenda vizuri zaidi. Tunategemea pengine itapofika mwakani mapema, section ya pili na ya tatu itakuwa zimemalizika. Baadhi ya section sasa hivi wameshaanza kutandika reli, wengine wanaweka maeneo mengine wanaweka kokoto. Kwa ufupi, kazi inaenda vizuri.
Kwamba tumefikia asilimia ya jumla asilimia 23, lakini kwa upande wa ujenzi wa tuta tumefikia asilimia 56, na kikawaida sasa hivi litakuwa tuwe asilimia kama 55, lakini tumekwenda zaidi kwenye ujenzi wa tuta. Kwa hivyo namshukuru sana mkandarasi, anafanya kazi mzuri, na sisi tutaenda kumsimamia vizuri, tuhakikishe kwamba anafanya kazi yenye ubora tuliyokubaliana.
Serikali imewaasa wazazi na walezi wa watoto waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza na wale wanaokwenda kuanza elimu ya msingi kuhakikisha wanawapeleka watoto shuleni kwa kuwa serikali imeondoa gharama ikiwemo ada. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema hadi sasa takriban wanafunzi 300,000 kati ya wanafunzi milioni 1 wanaotakiwa kujiunga na kidato cha kwanza wameripoti sawa na asilimia 33. Tupate taarifa zaidi.
Kuna sekta ya elimu. Wote mnajua sasa hivi wanafunzi wetu wa darasa la kwanza wa kidato cha kwanza ndio kwanza wamekwenda shuleni. Ni mwezi wenye pirika pirika kidogo kwa wazazi na hata kwa elimu, na watu wengi sio Januari watu wanakumbuka ada na mahitaji mengine ya shule. Na serikali na sisi tuko sambamba kuhakikisha kwamba wakati wazazi wanajitahidi kuhakikisha watoto wanakwenda shule, lakini pia miundombinu ya shule na yenyewe inakuwa vizuri. Sasa labda niwape takwimu kidogo kwa mwaka huu 2023, watoto walioandikishwa kwa ajili ya kuanza darasa la kwanza ni 1,446,067, na wakiwemo watoto wenye mahitaji maalum kama 2942, na hii ni sawa na asilimia 88.48 ya wanafunzi 1,634,365 ambao tunatarajia watajiunga na darasa la kwanza katika mwaka huu na wanaendelea kujiunga katika maeneo mbalimbali. Kwa upande wa sekondari, wanafunzi walioripoti kuanza kidato cha kwanza ni 354,277 katika sekondari zetu za serikali kwenye maeneo mbalimbali, wakiwemo wenye mahitaji maalum kama 697. Wanafunzi hawa ni asilimia 33 ya matarajio ya kupokea wanafunzi takriban 1,070,941 ambao wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza katika shule za sekondari. Sasa ndugu zangu, mkiangalia hizi takwimu mtaona kuna kulegalega kidogo kwenye upande wa sekondari. Naomba kutoa wito kwa wazazi na walezi mbalimbali na wanajamii kwa ujumla kuhakikisha watoto wote waliochaguliwa kwenda sekondari wanakwenda shule. Itakuwa si busara, serikali imewekeza fedha, serikali imefuta ada, tumedhibiti utozaji wa michango kiholela, halafu mzazi unawaacha watoto wanakaa nyumbani hawasomi. Naomba sana ndugu zangu wazazi na walezi, tuwaachie watoto waende shule wakasome. Serikali inapeleka shilingi bilioni 29.8 kila mwezi kwa ajili ya kugharimia kuhakikisha watoto hao wanasoma. Na mzazi wa Tanzania na mlezi wa Tanzania mwenye mtoto, huna sababu ya kuogopa. Mtoto akimaliza darasa la 7 anakwenda sekondari form 1, anamaliza form 6. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefuta hata ile ya form 5 na form 6. Kwa hiyo wanaweza kusoma bila kulipa ada mpaka form 6. Lakini wakitoka hapo watoto wanakwenda wanapata mikopo chuo kikuu, wanapewa mikopo wanasoma. Kwa hiyo Watanzania, huna sababu ya kumwacha mtoto anakosa elimu.
Kundi la walimu limetajwa kuwa kundi muhimu zaidi katika kutokomeza ukatili wa kijinsia mashuleni. Hivyo wametakiwa kuongeza usimamizi ili kuleta kizazi chenye usawa wa kijinsia. John Maganga ana taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa ya Jeshi la Polisi, kuanzia Januari mpaka Disemba mwaka 2021, zaidi ya watoto 11,000 wamefanyiwa vitendo vya kikatili, ambapo asilimia 40 ya watoto hufanyiwa mashuleni. Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima amewataka wamiliki wa shule, wafanyakazi na walimu kuhakikisha wanawasaidia watoto ili kupunguza idadi ya ukatili huo.
Aidha, pamoja na kazi nzuri mnayofanya kwenye taasisi za TAHOSCO kielimu, kwenye taasisi zote za elimu zikiwemo za umma pia, kwa ujumla wake watoto wanakabiliwa na changamoto za ukatili ambapo hutokea kwa asilimia 40 wakiwa shuleni. Nyinyi ni walimu na hesabu mnazijua, hebu niwape hizi takwimu chache muone ukubwa wa tatizo na mtazame nafasi yenu kama TAHOSCO, tunaenda vipi kulikataa na kulitokomeza tatizo hili ambalo na nyie mmejiwekea malengo ya kupambana nalo. Kwa mujibu wa taarifa za Jeshi la Polisi kuhusu matukio ya ukatili kwa watoto au wanafunzi, inaonyesha kwamba katika kipindi cha Januari hadi Disemba 2021, jumla ya matukio ya ukatili kwa watoto yalikuwa 11,499. Sasa wewe chukua asilimia 40 ya hayo yapeleke shuleni, kwenye shule zote, ndio utajua ni kiasi gani.
Ambapo ukiangalia wastani kwa mwezi ukigawanya kwa miezi 12 ni kama matukio 958. Na yaliyoongoza kwa idadi mwaka huu 2021 kati ya haya ni ubakaji matukio 5899 sawa na 491 wastani kwa mwezi.
Kwa nyakati tofauti tulifanya mahojiano na mkuu wa kitengo cha jinsia katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu DUCE, ambapo amesema walimu ni kundi muhimu zaidi katika kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa watoto.
Tunaposema kundi la walimu, tunajua walimu ni wakufunzi, na wakufunzi wanatoka vyuoni mwetu, na vyuoni mwetu tuna Gender Research Center ambayo inawatoa hawa wakufunzi. Maana yake tunaamini kabisa hawa wakufunzi wakiivishwa kwenye masuala ya kijinsia, hasa katika tunasema gender responsive pedagogy, ambapo ufundishaji wetu ukizingatia masuala ya kijinsia kuanzia mwanafunzi anavyoingia darasani, namna tunavyoandaa material yetu ya kufundishia, mifano tunayotoa darasani, vitabu tunavyoandika na tafiti tunavyoandika, maana yake tunatoa kizazi ambacho kitaleta mabadiliko katika hii nchi kwenye masuala ya kijinsia. Kumbuka huyu mwalimu amekuwa na amefunzwa jinsi ya kufundisha masuala ya kijinsia na jinsi ya kufundisha akiwa darasani somo lolote lile, kuzingatia usawa wa kijinsia na uelewa wa watoto wa kike na wa kiume tunajua ni tofauti, na kwa namna gani huyu mwalimu ataweza kumshirikisha mwanafunzi akiwa darasani ili aweze pia kuachieve malengo yake ya elimu.
Max Gaina ambaye ni mkuu wa kitengo cha maendeleo na ushirikiano katika ubalozi wa Ireland Tanzania amesema walimu wanaweza kuondoa ukatili wa kijinsia mashuleni kwa sababu wao wana nafasi kubwa ya kutoa maarifa kwa wanafunzi wanaowafundisha.
Teachers form children's impressions, so how teachers talk, how they walk.
Walimu wanatengeneza mitazamo kwa watoto, jinsi walimu wanavyoongea, wanavyotembea.
The idea that girls going to school might be in danger of getting bad results if they don't offer sexual favors, all of that behavior is set by teachers.
Swala la wasichana kuwa hatarini kwenda shuleni bila kutoa rushwa ya ngono linaweza kuwasababishia kupata matokeo mabaya.
Their idea of their potential, their asking children to speak up in class, giving girls more confidence, it all comes from teachers.
Upendeleo, hizi tabia zote zinatengenezwa na walimu. Wazo la kuambia watoto kuzungumza darasani, kuwapa wasichana kujiamini, vyote vinatoka kwa walimu.
It's very in the home as well, but teachers can be such a powerful force for helping girls and women to realize what they can really do.
Na majumbani pia walimu wanaweza kuwa nyenzo muhimu kuwasaidia wasichana kujua nini wanaweza kufanya. Asante.
Wakati wakizindua chama cha wamiliki wa shule wanawake Tanzania TAWOSCO, mwenyekiti Justina Lukumai ameeleza malengo ya chama hicho ni kuboresha elimu na kusaidia makundi maalum.
Mheshimiwa Rais, katika shule na vyuo tuna watoto yatima na wanaotoka katika familia zenye mazingira magumu. Tunawasaidia kupata elimu bora. Pia baadhi ya taasisi zetu zina vitengo vya watoto wenye uhitaji maalum.
Mufti na Shehe wa Tanzania Dr. Abubakari Zubeir bin Ali ameunda tume mpya ya maboresho ya BAKWATA Tanzania na hivyo kuwaasa Waislamu wote kutoa ushirikiano. Mwanahabari wetu Kansa Mohamed ana taarifa zaidi.
Katibu Mkuu Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Alhaji Nuhu Mruma amesema kuwa kwa mamlaka alionaye Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali ameunda tume mpya itakayoenda kufanya kazi kuhakiki madeni na kushauri namna ya kuyalipa.
Imepewa hadidu za rejea sita. Ya kwanza, kuhakiki madeni ya BAKWATA na kushauri namna ya kuyalipa. Mbili, kufanya uchunguzi wa mali za BAKWATA ambazo zinamilikiwa na watu wengine kinyume na utaratibu na kuchukua hatua za kuyatatua. Kufanya tathmini ya changamoto za mifumo ya utawala inayokabili Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA na kushauri namna bora ya kufanya maboresho. Lakini pia uchunguzi wa mikoa au wilaya zenye migogoro mbalimbali mikubwa ya uongozi na mali na kuchukua hatua zinazostahili kuzitatua. Lakini kuibua na kubuni vyanzo vipya vya mapato kwa ajili ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Lakini sita, na kushughulika na masuala mengine muhimu ambayo tume itaona yanafaa kutatuliwa au kufanyiwa kazi.
Kwa upande mwingine, Alhaji Nuhu Mruma amewataka Waislamu kote nchini kutoa ushirikiano kwa tume hiyo iliundwa.
Kama wana taarifa ambazo pengine zinaweza zikasaidia katika kurahisisha ukamilishaji wa hizi hadidu za rejea, basi tutaomba sana watupe ushirikiano wao ili tuweze kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa.
Khansa Muhammad, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Na mtazamaji wa Dunia Duara, tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani. Mtazamaji, kunako habari za michezo na burudani, kocha wa timu ya riadha ya Simiyu Upendo Chacha amesema timu yake imejiandaa kufanya vizuri katika mashindano ya mbio za wanawake Ladies First yatakayofanyika kuanzia tarehe 21 na tarehe 22 mwezi huu katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mashindano hayo yatashirikisha wanariadha zaidi ya 200 nchini Tanzania. Tupate taarifa zaidi.
Huu ni msimu wa nne wa haya mashindano, lakini kwa miaka miwili yalisitishwa kutokana na janga la corona, ila tunafurahi kwamba yamerudi kwa sababu watoto wa kike walikuwa wanaona kama vile wametengwa. Wenyewe huwa wana hofu kwamba wakifanya mashindano pamoja na wa kiume huwa wanaona kama wanaume ndio wanaweza, japo na wenyewe wanaweza. Kwa hiyo hivi ilivyoletwa sasa tena wanaona kwamba wamejaliwa, na mimi natumaini kwamba watafanya vizuri na wamejiandaa. Hata mimi timu yangu iliyokuja nayo najua itafanya vizuri na medali nitaondoka nazo.
Nao baadhi ya wanariadha wameelezea jinsi walivyojipanga kufanya vizuri katika mashindano hayo.
Katika haya mashindano ya Ladies First ambayo ni mashindano yangu ya nne kushiriki, napenda kusema ni kwa mara nyingine mkoa wetu tunahitaji kombe kurudi nalo mkoani kwetu. Na pia katika haya mashindano ya Ladies First nataka nishukuru serikali kutuwezesha wanawake kufika sehemu fulani. Kwa hiyo ni pongezi kubwa na kuwashukuru sana serikali kwa sababu wanatuwezesha sisi wanawake. Kuna wanawake wengine wako mikoani wanakuwa wanakosa fursa ya kushiriki mashindano mbalimbali kutokana na kutokuonekana hawana uwezo, na wale wanaoanza vipaji chipukizi wale wanakuwa hawapati kuonekana. Lakini katika haya mashindano unakutana na watu mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali, kwa hiyo upinzani unakuwa ni mkubwa zaidi. Na hivyo serikali isituchoke, iendelee kuweka jitihada zake katika michezo ili tufikie lengo, hata mashindano makubwa tuweze kurudisha heshima ya nchi yetu.
Tumejiandaa vizuri, tumekuja kuchukua ubingwa kwenye huu uwanja wa Mkapa. Tumejaa ubingwa na sio kwamba eti tumekuja tu kushangaa uwanja, tumekuja kuchukua ubingwa. Tumetumwa na mkoa kuja kuchukua ubingwa, tunahakikisha tunarudi na medali na kama kuna kombe tutachukua.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, mwisho wa Dunia Duara ni kushukuru wewe ambao ulikuwa nasi tangu mwanzo mpaka tamati. Mimi ni Ison Erasto, kwa heri.